Mtazamaji wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media, ni kana kwamba serikali ya Rais William Samoei Ruto haijaweza kutosheka kuweza kumtesa mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel Odero. Kulingana na ripoti za hivi punde ni kwamba maafisa wa kuweza kukabiliana na ujambazi hapa nchini, terrorism, wameweza kushambulia kanisa lake Pastor Ezekiel Odero upande wa Mavueni, Kilifi County na kuweza kuchukua vifaa vyake pamoja na bidhaa zake za kazi. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Tafadhali na kuomba upige subscription tuweze kusonga kwa utaratibu. Mtazamaji, kulingana na habari ambazo zimeweza kutolewa naye mtangazaji wa kituo cha KTN hapa nchini anayefahamika kama Ali Mwavita Manzu, nadhani kila mmoja anamuelewa Ali Manzu, mtangazaji wa kituo cha KTN, zinaeleza kwamba maafisa wa kukabiliana na uhalifu hapa nchini, maafisa wa kukabiliana na terrorism wameweza kushambulia nyumbani kwake Pastor Ezekiel Odero na kuweza kuchukua vifaa vyake vya kazi. In fact, ndio hii habari hapo hivyo, mpenzi mtazamaji, jionee. Ali Manzu aliweza kusema kwamba ATPU mpenzi mtazamaji, inamaanisha Anti-Terrorism Police Unit, seizes items from Pastor Ezekiel Odero's New Life Center and the church, including communication gadgets, holy water, handkerchiefs and computer drives. Yaani wameweza kuchukua communication gadgets, vifaa vya kuweza kutuma mawasiliano, holy water, kuna yale maji ambayo ni ya holy, yale yanakuwa kwa kachupa kadogo, chupa kubwa, handkerchiefs wameweza kuchukua hizo mtazamaji, pamoja na computer drives. Maafisa hawa mpenzi mtazamaji, wanashambulia nyumbani kwake Pastor Ezekiel Odero wiki moja pekee baada ya mahakama ya High Court hapa nchini kuweza kumruhusu kwamba sasa anaweza aka-access akaunti zake ili kuweza kutoa pesa zake kuendeleza ile miradi yake ambayo alikuwa ameanzisha hapa nchini, kama miradi ya kuweza kuwasponsor wanafunzi zaidi ya 2000 waweze kuendelea na masomo yao, kama miradi ya kuweza kuhakikisha kwamba ujenzi wa kanisa lake ambalo linazidi kupanuliwa upande wa Mavueni Kilifi unaendelea, pamoja na miradi ya kuweza kuhakikisha kwamba Kilifi University ambayo anaisponsor inaendelea mbele. Mtazamaji, unajua tangia Pastor Ezekiel alipoweza kutiwa mbaroni, kesi zake zimekuwa zikitupiliwa mbali. Inaonekana kwamba serikali haijaweza kutosheka kwa sababu ameweza kushinda. Unajua serikali huwa inataka iweze kushinda, haitaki kushindwa kabisa. Na hivi juzi tuliweza kuona Pastor Ezekiel aliweza kuongeza timu yake ya mawakili hadi 14 ambao watakuwa wanamwakilisha. Lakini sasa hivi kikosi ambacho kimeweza kutumwa katika kanisa lake cha ATPU, yani Anti-Terrorism Police Unit, wameweza kuwashangaza Wakenya, haswa ikiwa ni siku ya Jumapili, mpenzi mtazamaji, kipindi cha kanisa. Wakenya mbalimbali wameweza kukasirishwa kwenye mitandao ya kijamii haswa baada ya pastor huyo tena kuanza kuchokonolewa upya. Kumbuka kwamba serikali inamlink Pastor Ezekiel Odero na yale maafa ya Shakahola kwa kile ambacho wanasema kwamba huenda walikuwa wanafanya biashara naye Paul Mackenzie. Kitu ambacho pastor aliweza kuandikisha taarifa na akaweza kukana hana uhusiano wowote na Paul Mackenzie. Mackenzie zaidi ya miili 230 imeweza kufukuliwa kutoka kwa msitu wa Shakahola. Kwa kile ambacho kinasemekana na kutoka na maafisa wa DCI kwamba walikuwa wananyimwa chakula hadi wanafariki. Watazamaji, wa Kenya mbalimbali wameweza kukasirishwa na kitendo hicho cha maafisa wa polisi kuweza kukimbia nyumbani kwake Pastor Ezekiel tena baada ya kuweza kushinda vita kutoka kotini. Tena wameenda kurudi sasa mpaka kwake na maafisa kutoka kitengo cha DCI, cha Terrorism and Terrorism Unit Police. Na Wakenya hao, mpenzi mtazamaji, wameweza kutoa maoni yao mbalimbali, kama vile Owino Fredi aliweza kusema kwamba they want to link him to terrorism because ATPU, niliweza kukwambia ATPU inamaanisha kwamba Anti-Terrorism Police Unit, don't just arrest or raid anybody unless they have linked one with terrorism ama terrorist activities. Hii serikali is clashing on straws when it comes to Ezekiel. Nilikueleza mpenzi mtazamaji, maafisa wa ATPU ama ukipenda Anti-Terrorism Police Unit huwa hawaendei mtu hivi hivi. Maybe wanataka kumwekea pasta kwamba ako na vilipuzi kwake, ako na vilipuzi, ako na vifaa vya ujambazi kwake, ndio maana wakakimbia kwenda kwake siku ya Jumapili asubuhi, kipindi ambapo yeye anajitayarisha kwenda kanisani. Alafu Kenneth aliweza kusema kwamba the government should let this preacher be. We have worse M-Pesa preachers in this country. If they want his money in taxes, let them take it because those who gave to him as offering are not going to stop giving. We have people who traffic hard good, drugs and nothing is being done to them. Yaani huyu anasema kwamba wacha waachane mtumishi wa Mungu aeneze injili, wacha waachane mtumishi wa Mungu aendeleze injili nchini. Mtazamaji, kwa kile ambacho wanasema kwamba tuko na mapasta hapa nchini ambao kazi yao ni kuambia mtu tuma pesa nikuombee, tuma pesa nikuombee. Na pasta hajaifanya kitu kama hizo, yaani kitu kama hicho. Ndio maana anasema kwamba tuko na wahalifu hapa nchini ambao wanauza madawa ya kulevya. Tuko na wahalifu hapa nchini ambao wana traffic, yani wanauza viungo vya binadamu na hakuna kitu ambacho kinawafanyikia. Hivyo basi wanafaa kuacha pasta endeleze injili yake hapa nchini. Owino Fredi aliweza kurudi tena kwa kuweza kusema kwamba sasa hizo items ndio ziliweza kupeleka watu Shakahola, ama kesho utasikia walipata weapons, drugs and human body parts in hidden on those items says na sasa sio tax compliance. Yani anasema kwamba mpenzi mtazamaji, anauliza kwani hizi items zenye walichukua kama vile communication gadgets, holy water, handkerchiefs, computer drives, kwani ndio ziliweza kuchukua watu huko Shakahola, kesi ambayo wanaekea Pastor Burebure. Alafu tena anasema kwamba hivi karibuni utasikia wakisema kwamba waliweza kupata kitu kama drugs, madawa ya kulevya, waliweza kupata weapons, vifaa vya kupigana zikiwa zimefichwa kwa vitu kama hizo ambazo waliweza kuchukua eti waende kufanyia uchunguzi. Huyo ni Owino Fredi aliweza kurejea. Maoni ya mwisho ni kutoka kwake Mwau, anasema kwamba this is great if the ATPU and police anti-terrorism police unit will be dealing with the trees cultist Christians, they are very big threat to the country and they should be dealt with. Huyu nadhani kwamba mpenzi mtazamaji, sijui kama sitaki niongee vibaya mpenzi mtazamaji. Huyu ni kana kwamba anaingilia mtumishi wa Mungu, anasema kwamba nadhani umeweza kuelewa huu ujumbe, kwa sababu mpenzi mtazamaji, kipindi ambapo anaongea vibaya kuhusu mtumishi wa Mungu hapa hivi eti this is great if the ATPU will be dealing with these cultists, Christians, they are very big threat to this country and should be dealt as such. Sasa nauliza Pastor Ezekiel ni tishiwaje kwa hii taifa la Kenya? Jinsi huyu Mweu anaongea, sijui kama hii jina lake sijui ni Mweu ama Mwau, anasema kwamba Pastor Ezekiel ni tishio kwa taifa la Kenya. Yeye mwenyewe amemtishia kipindi ambapo anaponya wagonjwa huko, amemtishia kipindi ambapo anamsponsor ama anasponsor wanafunzi kuelekea kwa shule zaidi ya 2000 hivyo ameweza kutishia. Nadhani mpenzi mtazamaji, kitu ambacho serikali haitaki kushindwa nacho ama kwacho ni kitu fulani ambacho pastor aliweza kusema kwamba serikali imeweza kuingia mamlakani chini ya miezi 6 pekee mtaona ile skando ambayo itakuja. Aliweza kusema hivyo. Aliweza kusema kwamba mlikataa kumsikiliza. Aliambia Wakikuyu kwamba mlikataa kumsikiliza Rais mstaafu Uhuru Kenyatta mwenye alikuwa anawaambia kwamba chagueni Raila Odinga. Sasa hivi yale mateso ambayo mtaenda kupata sio mchezo. In fact, sikiliza hiyo kanda usije ukasema ni maneno yangu.
Government is coming. Miezi 6 musikie ile scandal inakuja. Kaeni na pesa yenu. Huyu Rais Kenyatta huyu mnayesema akwende, akwende, atawaangalia hivi na hawezi rudi uongozini tena.
Tafadhali na kuomba upige subscription, Narejea ni mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 na hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho lazima kiweze kukusogezea matukio hivi punde. Usicheze mbali tafadhali, narejea ni mingi.